Baina ya haki na batil, baina ya Islam wal kufr. Hii ni mvutano ambao kwamba unaendelea milele na utabaki mpaka kusimama kiyama. Wenye haki wanavutia watu waje kwenye haki, na ashabul batil nao wanavutia watu wende kwa batil ili wapate wenzao ambao kwamba wataingia nao motoni. Na vile vile kila mmoja anataka awe na kundi la kutosheleza, kundi ambalo kwamba litamuunga mkono aidha hapa duniani au kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu wa batil watataka kundi liwaunge mkono hapa duniani, ama Waislamu wanataka wenzao ambao kwamba wataenda nao peponi. Kwa hiyo mvutano huo hauwezi kumalizika mpaka siku ya Kiyama. Kile ambacho kwamba Waislamu watakikana ni waombe nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala na huu mvutano ulioko, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia baadhi au akatubainishia sababu za nusra katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa sisi tutataja baadhi tu au miongoni mwa sababu za kupatikana nusra kwa Waislamu na kuwa wawe wamakinifu, wametulia katika mgongo huu wa ardhi na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sababu kubwa mno zenye kuleta nusra na tamkini ala almu'minin ni tahqiqi tauhid wal iman wal a'mal salih. Ni Uislamu ahakikishe ameijenga kitauhidi. Muislamu ahakikishe mno kwamba amejijenga kitauhidi, kisha na kiimani awe na imani thibiti yenye kuthibiti na kufuatia. Baada ya kuwa na imani, afuatilishe imani mal amali saliha, afuatilize na vitendo vyema. Huwezi kusema tu mimi niko na tauhid nampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, naamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa nasir, yeye ndiye mwenye kunusuru, yeye ndiye mwenye nini, lakini huwezi kufuatiliza hiyo tauhidi yako mal amali saliha, na vitendo vyema. Wewe huswali, hufungi, hutoi zaka, lakini una imani kweli Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, huwa ar-razik, hafai kushirikishwa, huwezi kumshirikisha chochote, lakini ufuatilishe na al-amali saliha, tauhidi yako imeruka patupu. Pia lazima at-tauhid, tahqiq at-tauhid wal-iman wal-amal as-salih, hivi vitu vitatu vyote uvifuatanishe, ndio inapotokea hapo nasru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema amewaahidi Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao kwamba wameamini, waamilu salihat, miongoni mwenu waamilu salihat, na wakatenda mema, la yastakhlifannakum fil ard kama stakhlafa alladhina min qablikum. Allah anasema ukiwa na imani na wakitenda mema tutawakhalifisha wale makhalifa katika ardhi kama ambavyo kwamba tuliwafanya waliokuwa kabla yao. Yani tukimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukimpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ya tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi kwamba atatuweka katika mgongo wa ardhi, atutulize kama alivyowaweka wale ambao kwamba walikuwa kabla yetu sisi. Idhan al-iman wat-tauhid ni kitu muhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumakkinannahum wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawamakinisha kwenye dini yao ambayo kwamba amewaridhia iwe ndio dini kwa wao, atawamakinishia dini yao ya Kiislamu, wabaki kwenye Uislamu wao, lakini mwanzo wamekuwa waumini na wakatenda mema. Allah atawabakisha katika ardhi, aweke makhalifa katika ardhi, kisha awaekee dini yao, awatulize kwenye dini yao ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema tutawabadilishia ile hofu yao ambayo kwamba walikuwa nayo, tutawabadilishia iwe ni amani kwa wao. Baada ya kuwa tushakuwa waumini, tumetenda mema, Allah ametumakinisha katika ardhi, ametufanyia dini ya Uislamu, tumemakinika ndani ya dini yetu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia. Kisha anasema atatubadilishia ule uoga tulionao kuwa ni amani. Baada ya uoga atatuondolea Allah subhanahu wa ta'ala, atuwekee kwenye amani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anahakikisha tauhid mwisho ya hii, ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a, wananiabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid, waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wala yushrikuna bi shay'a, wala wasinishirikishe mimi na kitu chochote. Nimewaweka katika mgongo wa ardhi, nimeweka makhalifa katika mgongo wa ardhi, nikawawekea, nikawamakinisha kwenye dini yao ambayo kwamba wao, nikawabadilishia hofu kuwa ni amani kwa wao. Kisha Allah anasema baada ya yote hayo, ya'budunani, waniabudu mimi, wala yushrikuna bi shay'a, wala wasinishirikishe mimi na kitu chochote. Lakini yule ambaye kwamba atakufuru baada ya hapo, faulaika humul fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia kwamba wale ambao kwamba watakufuru baada ya hizi neema zote ambazo kwamba tumewazungumzia, bila shaka wao watakuwa ni makafiri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ili atuweke kwenye nusra. Huenda tunaomba nusra, tunaomba nusra, lakini tunateleza katika tauhid, katika imani tumeteleza, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala anatupiga mitihani mpaka turudi kwenye tauhid, mpaka tuwe katika imani stahiki. Kwa hiyo ushakuwa kwenye yote, yaabudunani, waniabudu mimi, ushawekwa katika mgongo wa ardhi. Allah ashatuhudia kwamba Uislamu ndio dini yetu, ashatutoa uoga baada kuwa na amani, baada ya kuwa sisi ni waoga. Yaabudunani wala yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wala wasinishirikishe na kitu chochote. Na nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema wa kana haqqan alaina nasra almu'minin, na imekuwa ni haki kwetu sisi tuwanusuru Waislamu. Hiyo ni haki, ni lazima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama watakuwa ni waumini kweli, wanampokesha Allah subhanahu wa ta'ala tauhid, inakuwa ni haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru wale walioamini. Wa kana haqqan alaina nasra almu'minin, imekuwa ni haki kwetu sisi kuwanusuru waumini. Kwa hiyo at-tauhid wal iman wal amalu salih min ahammi asbabi an-nasr. Huwezi ukarukia sababu ya tatu wala ya nne kabla hujapita sababu ya kwanza. Huwezi kuchukua silaha uende ukapigane hali ya imani yako ni dhaifu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, nahnu la nasta'inu bilmushrikin, sisi hatuombi msaada, hatutaki usaidizi kutokamana na washirikina. Mwanzo kila mmoja ajenge tauhidi yake iwe ya kisawasawa, lakini sisi hatutaki msaada wala hatuombi msaada, hatutaki usaidizi kutoka kwa washirikina. Sasa kama tauhidi ni feki, huna tauhidi nzuri, kisha unaomba nasra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa pamoja na Waislamu, na Waislamu tunusurike, tunusurike. Bila shaka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala tulisubiri mpaka mwisho, hatuwezi kuipata. Na miongoni mwa sababu za nusra ni Waislamu wenyewe mwanzo wainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sababu za nusra ni Waislamu wenyewe wanusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda tukakosa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru dini yake peke yake, awaache wale Waislamu ambao wamekataa kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu wa rusuluhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atawanusuru Allah subhanahu wa ta'ala wale Atamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye kwamba anamnusuru yeye na anamnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha laqawiyyun aziz. Wala Allah isione kwamba tusema bila sisi kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawezi kuinusuru dini yake, bado ataweza kuinusuru dini yake. Inna Allaha laqawiyyun aziz, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu kisha mshindi, hakuna anayemshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mkinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawanusuru, kisha akatia tathbiti kwamba atawanusuru. Inna Allaha qawiyyun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, aziz, qawiyun, mwenye nguvu, aziz, la yaghlibuhu shay, hashindwi na chochote. Hakuna kiumbe ambaye atakuja aseme mimi hapa tumemshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanzo kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kina nani hao ambao kwamba wanainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Alladhina in makkannahum fil ard, Allah anawabainisha alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-salat wa atu az-zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Wale ambao kwamba wanainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah wanusuru, in makkannahum fil ard, pindi tunapowaweka katika ardhi, aqamu salat, walisimamisha swala kwa wakati wake na masharti zake na haki zake zote, swala wanaitekeleza. Wa atu zakat, wakatoa zaka, wa amaru bil ma'ruf, na wakaamrishana mema, wa nahau 'anil munkar, na wakakatazana maovu. Hao ndio ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru, kwa sababu ndio ambao kwamba wanainusuru dini yake, wanafuata ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, wanafuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wanafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa wengi katika Uislamu huenda tunakosa nusra kupitia hili. Wengi Waislamu wengi tunakosa nusra sisi kupitia hili, tunakhalifu mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameamrisha kitu, sisi tunaenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tunakuja tunaomba Allahumma surna, Allahumma surna, ansur ikhwanana almuslimin. Dua yetu huende ikaenda sufru alyadain, ikaruka patupu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashasema, ashachukua ahadi, tutanusuru yule ambaye kwamba atamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa sisi tunakhalifu amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jana tu karibu kwenye khutba ya Ijumaa tulielezewa, tukabainishiwa hili. Mfano mdogo mno tulipigiwa hapa, mfano wa isbali, Muislamu kuvaa isbali, nguo ambayo kwamba inaburuzika chini, inapita chini ya hizi macho ya miguu. Sasa Waislamu tukaliona hili sio zito, tukaliona ni jepesi mno, hatulitilii maanani. Hapo hatujafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jana ilielezewa kwa urefu mno. Huyu siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatumwangalia. Sasa hapa duniani yeye anaomba Mwenyezi Mungu tunusuru, tunadhulumiwa katika dunia hii. Yeye namba 1 anakhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaburuza jisuali lake, anaburuza kikoi chake, anaburuza kanzu lake, kisha ana Rabbi nsurna, Mwenyezi Mungu tunusuru, wanusuru ndugu zetu waliodhulumiwa sehemu fulani ya sehemu fulani. Wapi Allah subhanahu wa ta'ala haikubali dua yako? Wewe mwenyewe umeanza kudhoofisha au kudharau mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huenda ikawa sisi tunaomba dua, wala Allah subhanahu wa ta'ala asizikubali dua zetu hizi. Labda huenda tumekhalifu tu miongoni moja katika sunna za Mtume au moja katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tufanye kadhaa, sisi tunakhalifa hili sio muhimu, sio zito, kwani tukivaa suruali tukiburuza sisi kuna kosa gani? Tutakuwa na nini? Si dini inaendelea. Kumbe huenda wewe ndio umesababisha Waislamu kuwa kwenye dhiki, Waislamu wasipate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao kwamba watalionea na walinyamazie pia nao wanaingia humo humo, kwa sababu Allah anasema alladhina in makkannahum fil ard aqamu salat wa atau zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, waamrishane mema na wakatazane maovu. Kama watu wote watalifumbia macho kosa ambalo kwamba limefanywa na mmoja wetu au baadhi yetu, huenda tukakosa nusra ya Allah subhanahu wa Kwa hiyo kudharau mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda ikawa ni miongoni mwa sababu za kutukosesha sisi nusra. Ili tupate nusra, tumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na tuachane yale aliyotukataza, na vile vile yale mafunzo yaliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyashike kweli kweli. Kiambwa qala Allah, qala ar-rasul, tekeleza. Wala usione mtu fulani kwa nini anafanya na fulani kwa nini anafanya. Bila shaka tukiwa hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea nusura yake. Miongoni pia mwa sababu za kupata nusra za Allah subhanahu wa ta'ala, as-sabru wathabat wattaqwa. Hivi vitatu pia vinaendana. As-sabru, Muislamu awe na subra hata mitihani yoyote ambayo kwamba ataipata, wa intan, hata iwe mrefu muda gani mtihani huo, lazima awe na subra wa thabat, athubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, asiumbe. Kisha awe na uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa na hayo mawili, akifanya subra na akithibiti, kisha akiwa na takwa, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ataleta nusra kwake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwisho katika sura Al-Imran, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ametaja vitu vitatu: as-sabru wathabat wa taqwa Allah. Hizi ni miongoni mwa sababu muhimu za kufaulu. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha, kama mnataka kufaulu, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkafaulu, la'allakum tuflihun, huenda nyinyi mkafaulu mkiwa na haya kusubiri na kujisubirisha na kushikamana, manake kuthibiti, hakuna kukimbia wala hakuna kurudi nyuma, ubaki katika dini yako ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia. Wangapi katika Uislamu wanayumba kwenye hili? Wakiona mitihani ya Waislamu imewapata, wanaanza kurukaruka kwenda kwa wasiokuwa Waislamu. Tutafanyaje? Tufanye nini? Yeye tuweke hivi, tushirikiane katika dini, kusiwe na ugomvi katika dini. Yani mradi anaweka mpaka interfaith dini kuingiliana, kama tuliwahi kulizungumzia ili pia dini isiingiliane, ili kusiwe na utesi wala nini. Umekosa subra Muislamu, thubutu katika dini yako, vumilia mitihani, subiria na mitihani ambayo kwamba iko, wala usijiingize katika dini nyingine ukataka msaada kwenye dini nyingine. Istinjadu bil kufar, kutaka msaada kwa makafiri ni kitu ambacho kwamba kimedhoofisha dola nyingi za Kiislamu. Dola Fatimia ilikuwa dola ya Kiislamu, istanjada bilmasihiyin, hao waliomba msaada kwa manaswara, wakajikadhoofika dola Fatimia, ikawa Waislamu wanachezewa mpaka alipokuja Nuruddin Zinki, Salahuddin al-Ayyubi, ndio akaona hii dola ya Misri kumbe dola Fatimia ndio inaodhoofisha Uislamu, wakaenda wakaiangusha, wakaanza tena upya, ndio wakaweza kufungua Palestina. Kwa hiyo istinjadu bil kufar, kuomba msaada kwa makafiri kunadhoofisha. Hakuna kuomba msaada wowote kwa makafiri. Ni Muislamu wasubiri na wathibiti katika yale ambayo kwamba wanayapata katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu. Mara nyingi Allah anasema enyi mlioamini, mcheni Allah. Kama wataka kufaulu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. In tansurullah yansurkum, mkimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru. In tasbiru watattaqu, Mwenyezi Mungu anasema in tasbiru, mkisubiri, watattaqu, na mkawa wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkiwa hivi yansurkumullah, Allah subhanahu wa ta'ala anawanusuru. Na bila shaka ukinusuriwa na Allah fala ghaliba lakum, hakuna mtu mwingine ambaye kwamba atawashinda. Wa in yakhdhulukum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akiwadhalilisha, akiwafanya mnyonge, man dha alladhi yansurukum min ba'di, nani ambaye kwamba atawanusuru baada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini in tasbiru watattaqu, mkisubiri Allah subhanahu wa ta'ala, mkisubiria na mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbatu Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anatubainishia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, idha lakitum fi'atan, pindi mnapokutana na kikosi, yani kikosi chengine cha upande wa maadui. Idha lakitum fi'atan, mnapokutana na kikosi chochote kile, fathbutu, thibitini, msiyumbe. Athibat katika sababu za nusra. Wadhkuru llaha kathira, mkithibiti katika hicho kikosi mlichokutana nacho, mkaweza kweli kupambana, mkaweka tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, la'allakum tuflihun, huenda nyinyi mkafaulu. Lakini mwanzo kuthibiti. Kwa hiyo thabat ndiyo njia muhimu sana ambayo kwamba itatusaidia kufika kwenye nusra ya Allah subhanahu. Lakini kitu kidogo Waislamu washapinda tayari, waenda kwa wasio Waislamu, wanasema tushikamaneni, tuweni hivi, kusiwe na kadha na kadha. Tumeleta udhaifu wenyewe katika dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala wapi yeye atunusuru subhanahu? Bila shaka tunakosa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasta'inu billah. Allah katika nyingine anasema wasta'inu billah, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiru, na kisha msubiri. Wasta'inu billah, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiru, kisha msubiri. Ma lakum min dunihi min awliya, hamna nyinyi nusuru mwingine mwenye kuwa nusuru isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkiwa hivyo, mkiwa kinyume hivi, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma la tunsarun. Mkiwa hivyo, msipokuwa na subra, msipokuwa mnategemea Allah subhanahu wa ta'ala, mtakufuru mwisho. Wala tunsarun, thumma la tunsarun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma la tunsarun, kisha hamtanusurika tena, mtabaki kwenye udhalilifu mpaka siku ya Kiyama. Lakini kuweni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msubiri. Muislamu hatakikani ayumbe, maisha yawe vibaya atakavyokuwa. Muislamu atakikana abaki kwenye msimamo wake wa haki. Mitihani yoyote Waislamu watakayopata lazima wathubutu katika misimamo yao, hakuna kuyumba kwa vile imekuwa hivi, twende hivi, tunatoka kwenye subra. Kwa hiyo sabr wa thibat wa taqwa Allah, hivi vitatu pia wataka vishikanishwe, iwe ni miongoni mwa sababu kubwa za kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile min asbabu nusra ad-du'a, ili wengi tunalijua na ndio tunaomba kila mara kuwaombea ndugu zetu wanaodhulumiwa kule Palestina. Maana misikiti mingi sasa hizi inapiga kunuti kuwaombea ndugu zetu wa Palestina, na wengine wanaomba mmoja mmoja nyumbani kwao kuombea nusra. Hii min ahami asbabu nusra, ad-du'a, kuomba dua. Na hii ndio ilikuwa hali ya manabii Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyepata mtihani alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nuhu alayhi salam fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Nuhu alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimeshinda sasa, nataka msaada, nusuru ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Watu nimewaomba, nimewalingania muda mrefu mno, hawajaamini hao, hawataki kuamini. Na wewe ushanibainishia innahu la yu'min min qaumika illa man qad amana inni maghlubun fantasir, nipe nusra ya Rabb. Na aliomba katika nyingine, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kama hawatuamini isipokuwa wale walioamini, usiache katika mgongo wa ardhi hata mmoja. Akawa anaomba dua, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'a ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Akabebwa Nuhu alayhi salam. Ilikuwa ni dabi al-anbiya kuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tumefikia mahali pagumu, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutaka nusra. Sio Waislamu wa zama hizi wakiona tumefika pagumu wanalegeza misimamo, wanaenda kwa sio kwa Waislamu kutaka kusaidiwa, tufanye vipi ili vurugo liishe, ni nani? Baki kwenye mitihani, tafuta njia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ujikomboe upate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuhu alayhi salam alipoona haya imeshindikana, Hapa hakuna njia nyingine. Daa rabbahu anni maghlubun fantasir. Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru Yunus alayhi salam alipoingia kwenye tumbo la samaki, hakuna njia nyingine, aliomba Allah subhanahu wa ta'ala, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, nimekimbia mimi, nimekuwa katika wenye kudhulumu, Mwenyezi Mungu nusuru. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa kwenye tumbo la samaki, fastajabna lahu, akamtoa kwenye tumbo la samaki. Zakaria alayhi salam pia naye alipokaa muda mrefu akaona sasa sina njia nyingine, siwezi kupata mtoto hapa, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu, la tadharni fardan wa anta khairul warithin, usiniache peke yangu na wewe ni mbora wenye kurithisha watu. Fastajabna lahu, Allah subhanahu wa ta'ala asema tukamjibu, wahabna lahu Yahya, tukampa Yahya, wa aslahna lahu zawja, pia naye tukamsuluhishia mke wake. Yote alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtume yeyote isipokuwa alipoona mahali ilipofikia pagumu, iltaja ila Allah bidua, alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba dua. Hakuna njia nyingine isipokuwa turudi kwa Allah. Alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salam alipokuwa tayari watu wako wanaambia, inna la mudrakun, tushashikwa na watu wa Firauni, hakuna njia nyingine. Musa anambia inna ma'i rabbi sayahdin, mimi niko na Mola wangu sasa hivi ataniongoza hivi. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamjibu, haya, piga fimbo yako, bahari ikapasuka, wakapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afdalus salatu wassalam, mithalul a'la, mfano wa juu kabisa utoke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa juu kabisa utoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mfano bora. Hata katika vita vya Badri ilipokuwa hakuna njia nyingine, anaona maadui wako mbele yetu tayari, sisi tuko wachache mno, 313 peke yake, na makufar wako wengi 1000. Akuona hapa sasa ni pagumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma in tuhlik hadhihi al-asaba al-yawm fi al-ard la tu'bad, ewe Mwenyezi Mungu, hawa watu wachache hawa 313 wakiangamia leo hutaabudiwa katika mgongo wa ardhi. Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Mwenyezi Mungu nipe lile ambalo kwamba nitekelezee lile ambalo kwamba uniahidi. Akaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nemba lake likaanguka kwenye mabega yake, mpaka akamwambia, akaenda basi, hasbuka ya Rasulullah, hasbuka, hasbuka ya Rasulullah, tosha tosha. Alipoona hapo ni pagumu, iltaja Rasul sallallahu alaihi wasallam bidua, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Waislamu watakikana sasa wakishapatwa na mtihani mgumu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kujilegeza kwenda kwa wasiokuwa Waislamu wakataka nusra. Hili halitakikani kwa Waislamu. Na vile vile miongoni mwa sababu za nusra ni Waislamu waregeshe tena, wahuishe tena upya katika itikadi zao, katika nyoyo zao, waregeshe aqidatu alwala walbara, waregeshe itikadi ya alwala walbara. Hili Waislamu wengi wameanza kulipuuza, wamelipuuzia Waislamu hili aqidatu alwala walbara. Ni ipi aqida ya alwala walbara? Alwala maana ni wilayatul mu'minin, muwalatul mu'minin, kuwaweka karibu na kuwapenda Waislamu na kwamba wao ndio wenzako, walbara'u min alkafirin, na kuwa mbali na kujiepusha, kuwakataa kabisa makafiri. Lazima akida hii iweke hai katika nyoyo za Uislamu. Utamwona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, lakini mapenzi yake yeye kwa asiyekuwa Muislamu ni makubwa mno. Bila shaka Hili linaleta kufelishwa umma wa Kiislamu na kuwa mbali na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizba Allah humul muflihun. Yeyote ambaye kwamba na yule ambaye kwamba atamfanya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio kipenzi chake, wa rasula na mtume wake, walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameamini, fa inna hizba Allahi humul muflihun, hakika kikosi cha Allah subhanahu wa ta'ala ndicho ambacho kwamba kitafaulu. Kwa hiyo lazima muwalatul mu'minin, tuwe tunapendana, tunajenga mapenzi baina ya Waislamu, hili lijengwe katika nyoyo za Waislamu, na tuwe mbali albarra walbara'u min alkafirin, na kuwa mbali na kuweka mbali kabisa makafiri. Hii akida hii yatakana ijengwe katika nyoyo za Waislamu. Waislamu wa zama hizi utaona wanawapenda makafiri kama zaidi ya vile ambavyo kwamba wanawapenda Waislamu. Hata mabinti zetu tukiwafuatilia mashuleni kwa wanakosoma, utawaona marafiki zao wengi ni wa Kikristo, wanawacha madada wenzao wa Kiislamu, wanafanya urafiki na madada wa kikafiri. Hii itikadi yatakana ijengwe. Bila shaka Waislamu wangekuwa kweli wanaonyesha wasiokuwa Waislamu kwamba sisi tuko mbali na nyinyi. Hii ni njia moja ya kuwadhoofisha wasiokuwa Waislamu, lakini tukionyesha tunajipendekeza kwa wao, tunaonyesha wana nguvu wao. Na hili tuliwahi kulizungumzia tu wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita tulizungumzia hili. Haifai Muislamu kuonyesha mapenzi mno ya karibu kwa asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo lazima ijengwe katika nyoyo za Uislamu aqidatul wala wal bara, ibaki hivyo mpaka kiyama kisimame. Bila shaka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaipata. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha hili kwenye Qur'an, na wale ambao kwamba tutawaweka katika ardhi, kisha wao wafuate wale ambao kwamba wamejidhulumu nafsi zao, wamedhulumu nafsi zao, ndio wanawafuata wao. Wao hawana nusuru zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha watakuwa mwisho hawapati nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la yunsarun, hawapati nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aqidatul wala wal bara, hii akida hii yafaa ijengwe katika moyo wa kila Muislamu, sio kwamba unaishi na Muislamu mwenzako una chuki, lakini ukimwona kafiri unakuwa unampenda zaidi ya yule Muislamu mwenzako. Tayari nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala inatukimbia taratibu, mbali kidogo kidogo, inakuwa sisi hatuna misimamo yetu sawa sawa. Alhasil, mwisho kabisa, miongoni mwa mambo ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili ndilo wengi wengi wanalitanguliza mwanzo, lakini hili latakikana liwe la mwisho. Baada ya kujenga yote hayo, hili ndio leo la mwisho, kujiandaa kivyovyote vile nguvu za kikawaida na nguvu za kimaanawia za kiroho, tujiandae nazo kwa ajili ya kuunusuru Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni kwa ajili yao mastata'tum min quwwa, kile mnachoweza katika nguvu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri akasema, ala wa innal quwwata ar-ramy, wala wa innal quwwata ar-ramy, ala wa innal quwwata ar-ramy, hakika nguvu ni kulenga, kurusha. Hizo ndio nguvu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha. Sio mwenzako anarusha bunduki, wewe warusha jiwe. Sasa jiandae sasa, baada ya kufanya yale mengine yote tuliyotaja, umejenga kitauhidi ukawa sawa na ukafanya yale mengine yote tuliyotaja, sasa jijenge. Ni kujijenga kijeshi. Hauwezi kujenga kijeshi kama bado itikadi yako ni mbaya, hauna itikadi sahihi, hauna imani sahihi wewe, kisha unasema tuandae jeshi. Na hapa ndio Waislamu wanafeli, wanasema tuchukue mushrikuna madhara ajiita Muislamu, mubtadiin, changanya wote pamoja, Shia changanya sote tuwe pamoja, tutafute nusra. Bila shaka hakuna nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jenga watu kiitikadi, wao wameiva kiitikadi, wapendane Waislamu wenyewe kwa wenyewe, wajenge tawakkul ala Allah, wasabru wathibat, wa aina zozote hizo ndio tajnid. Sasa ujijenge kijeshi kisawasawa, Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujenga jeshi mara moja. Hata aya za Allah subhanahu wa ta'ala ziliposhuka za mwanzo zote zilikuwa ni za kujenga imani na itikadi ya Kiislamu, ili wakiambiwa jihad sasa waweze kwenda kwenye jihad bila kukimbia. Aliwajenga kubaki katika Uislamu na dhiki na tabu watakazozipata wabaki katika Uislamu kabla tajnid. Angalieni Maka Waislamu walivyokuwa wanaadhibiwa, kina Bilal na Ammar ibn Yasir waliadhibiwa, lakini Mtume alikuwa ashawajenga kiakida, wakawa tayari wanalazimishwa warudi kwenye ukafiri, wanakataa, wanasubiri. Wathabati wattaqwa walikuwa nayo mwanzo, asabru wathabati wattaqwa kabla tajdid, kabla kuwa na jeshi sawa sawa. Mtume aliwajenga wakina Bilal, kina Ammar ibn Yasir. Bilal aliadhibiwa vyote, lakini alisubiri na kudhibiti. Sema mkufurishe Muhammad, mkufurishe Allah subhanahu wa ta'ala, mshirikishe ahadun ahadun ahadun, kisha wa huwa yadhhak, na yeye Bilal anacheka kwa yote uchungu anaopata na huku anacheka. Akauliza Bilal, kwa nini? Asema ningekuwa nalia tu hapa makafiri wakasema oh, adhabu inampata. Sasa wangekuwa wanasikia raha na mimi nilikuwa nataka niwatie chuki zaidi Makureishi. Akathubutu. Hata Ammar, kina Ammar ibn Yasir huyu alipoambia mkufurisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili aliona adhabu imemkalia kali, alimkufurisha. Lakini kisha haraka haraka anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado imani yake iko pale pale. Ya Rasulullah, wamenilazimisha mpaka nimesema nimekukufurisha ya Rasulullah. Kama unasikiaje kwenye yako? Sema zala mutma'innan bil iman, bado sijaruka mimi, ma zala mutma'innan bil iman, bado umetulia na imani. Wakwambia inadu fa'ud, wakikurejeshia tena kuharibu, wakwambia mkufurishe Muhammad, sema tu bora imani yako imebakia pale pale, athabati, ubakishe imani yako. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuata wa Yasir, isbiru ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, anasubirisha. Mwanzo aliwajenga Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake kiitikadi mpaka alipokuja Madina. Sasa tajnid, sasa ndio anawajenga kijeshi, akawafundisha kuwa, akawafundisha kulenga, na ilikuwa ni miongoni mwa sehemu kubwa ya vita. Kama jana tulivyoelezwa, watu 70 wanaambiwa simameni kwenye Jabal Rumati, simameni hilo, msiliwache jabali, sawa intusirna au ghulibna, kaeni hapo, kazi yao ni ya kulenga tu. Na Mtume aliwajenga kiitikadi, na Mtume hapo pia aliwajenga kijeshi. Alionyesha kwamba Mtume alionyesha Uislamu hapa ni mahali muhimu sana, sisi ndio tumepawa mbele kabla makafiri hawajafika. Katika sehemu hii mahali muhimu mno ni kwenye hili jabali, na hata makafiri walipokuja kweli kina Khalid ibn Walid na kina Ikrima ibn Abi Jahl kabla hawajaslimu walikuja pale ili waliwahi jabali. Walipofika wakaliona jabali limeshikiliwa na Uislamu tayari. Khalid akamwambia makafiri wenzake Makureish, ghulibna, tumeshindwa, tumeshindwa kwenye vita hivi. Waislamu wamewahi sehemu muhimu ya kivita, wamewahi wao, tumeshindwa katika vita hivi kabla ya vita havijaanza. Kwa hiyo Mtume akawafunza tajnid na wakafundisha maana kubwa walipokuwa Madina. Hii ni la mwisho mno, baada ya kujenga watu kiimani, kiitikadi na kusubiri yote, ndio tajnid. Kosa ukilifanya, ukijenga watu kijeshi, twende tukapambane, hapa itakosekana subra, itakosekana thabati, itakosekana imani, mpaka wengine watakufuru. Haya tuliona, tulioshuhudia mambo ya msikiti Musa, walifika, walichukua sehemu ya mwisho kabla kuanza mwanzo. Ilipokuja walipoanza kuvamiwa walikimbia wote, na watu wengine, mimi simo tena, mimi naacha na kuja kufundisha. Yote haya ni kwa sababu wamevamia na mwisho kabla kuja ya mwanzo. Kwa hiyo hili ni la mwisho hili, kujiandaa kijeshi, kujiandaa kivita, kisilaha. Muislamu ili afaa jiweke la mwisho. Baada ya kufanya yote yale, ndio mtu ataweza kubaki katika imani, kubaki katika taa, kuthubutu katika vita, asiwezi kukimbia. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, min akbaril kabair, katika madhambi makubwa mno ni atawalla yawm az-zahf, kukimbia siku mapambano yashaanza, sasa wewe unakimbia katika vita. Hiyo ni katika makosa makubwa mno katika vita. Isipokuwa labda mtu anajifanya tu katika vita, anakimbia, anaondoka, anatoka kwenye vita, kumbe anatoka upya kujijenga kijeshi.
Hii inaruhusiwa. Au aone kundi lingine la Uislamu limeshindwa, linavamiwa, atoke kwenye kundi lako haraka haraka aende kwenye kundi lingine akalisaidie, hiyo inaruhusiwa. Hii maswahaba walikuwa wakifanya. Hata Khalid ibn Walid mwaka wake wa kwanza baada ya kusilimu alikuwa uongozi katika Ghazwat Mu'ta mwaka wa 8 wa Hijri. Mtume ashagura Madina miaka 8. Khalid alisilimu mwaka wa 7, Mtume ashagura kwenda Madina. Mwaka wa 8 akawa kiongozi wa jeshi la Kiislamu. Alipoona Waislamu ni wachache na wanaanza kupigwa, kiongozi wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, wa tatu amekufa, bendera imewekwa mikononi mwake. Akamwambia tutokeni. Akasema atawatawalna yawma zahf, kukimbia kwenye vita. Akamwambia tokeni kwenye uwanja. Waislamu wakatoka. Khalid akapanga tena njama za kuingia katika uwanja, kwenye mia mtengea na huku, mia mtengea na huku, mia mtengea na huku. Akapanga Khalid upya. Makufar walipoona kwamba Waislamu wanaingia, akasema inna Muhammad zada al-adad wal madad, Muhammad ameongeza jeshi kubwa mno. Kumbe ni wale watu wa 3000 wanapigana na watu 100,000. Walipoona hivyo akasema inna Muhammadan zada al-adad wal madad, ameongeza idadi. Kwa hiyo wakaanza kukimbiana, na ukipiana mgongo tu katika vita umeumia. Kwa hiyo yote hii haitakikani kukimbia kwenye vita Uislamu. Kwa hiyo usije ukajiandaa ukasema mimi naenda kupigana, kumbe hujajua masharti ya vita. Mimi naenda jihad, hujajua masharti ya jihad. Mimi najiandaa, hujajua yote. Mwanzo jifunze, ujenge itikadi, ujijenge kisubra na kithibati, ndio baadaye wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kwa hiyo hizi tu ni baadhi ya sababu za nusra ambazo kwamba wanazuoni wamezitaja, walizitoa kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia maneno kuyafuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam. Je, kuna kuandaa jeshi sio hivyo? Hivyo ama hiyo mambo ya interfaith kiukweli ni mambo ya kudhoofisha na kumaliza Uislamu. Sio lengo lao kubwa ni kumaliza Uislamu. Nafikiri pia niliwahi kwa kwenye interview fulani nikauliza swali hilo hilo, alikuwa ni kafiri ananiuliza, na wewe je, unasemaje kuhusu jihad? Sasa hapa ni mtihani umetegeshwa, sasa onekane msomo wako. Alafu mimi nilimwambia, yani wacha ni uwe wazi, yani jihadi haiwezi isha mpaka siku ya Kiyama, jihadi itabaki pale. Hata mkiondoa kwenye midomo ya Waislamu wasizungumze, lakini kwenye nyoyo zao bado hii iko. Na hii ndio ni itikadi ya Uislamu, haitaondoka. Lakini jihadi ni tofauti na vile mnavyofikiria nyinyi kwamba Waislamu wanaenda kupiga watu, kudhulumu watu. La, Ghazwat Badr Waislamu walienda kutetea mali yao walioacha Maka. Vita vya Uhud Waislamu walikuja kujinusuru, makafiri waliwajia kuwatandika. Kwa hiyo nikamwambia Ahzab, nikamtajia vita na anavijua Ahzab, vita vya Ahzab. Namuuliza unajua vita vya Ahzab? Anambia ndio. Vita vya Ahzab navyo Waislamu walikuwa wamevamiwa na maadui tofauti tofauti, na wao walikuwa wajinusuru. Na mpaka zama hizi kila Muislamu unamsikia kwamba asema jihad, anajitahidi kujinusuru kwa lile ambalo kwamba maybe. Kwa hiyo jihadi itabaki mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo wale wanavyotaka ni kuondoa hii itikadi na kuifuta sasa katika nyoyo za Waislamu, kwa sababu washajua kweli midomoni tumeiondoa, yeye nyoyoni kuweza kuiondoa sisi, hiyo wanaona ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana na interfaith ili waanze kujenga wale watoto wanaokuja mpaka ikifika wakiwa wakubwa nao waone kwamba kumbe hakuna mambo ya jihadi, iwatoke kabisa katika imani yao. Na hii bila shaka haliwezi kuisha, kwa sababu bado tuko na madaris, watoto wetu wakuja madaris wanasoma, hilo litabaki mpaka siku ya Kiyama, litabaki kwenye nyoyo za Uislamu, hata kama kwenye midomo yao hali. Ama kujenga jeshi saizi, kujenga jeshi, Waislamu wana jeshi lao, inakuwa saizi hakuna, haiwezekani, kwa sababu sharti ya jihad lazima mwanzo kuwe na kiongozi. Waislamu wachague kiongozi, hawawezi kwenda kupigana hawana kiongozi. Na Waislamu kweli saizi tuna kiongozi? Hatuna kiongozi, hatuwezi, hakuna jihadi mpaka kuwa Waislamu wana kiongozi wao ndio jihadi itokee. Ili sharti la mwanzo la jihadi, kuna kiongozi. Kiongozi awe yuko, tumemchagua, amefanywa bai'a. Sio kiongozi amejileta mwenyewe, mimi ndio kiongozi wenu Waislamu, la, lazima afanywe bai'a, akubalike kwa akabirul muslimin, Kwamba huyu ndio kiongozi na watu waongozi wafanye bai'a kwamba ndio kiongozi wetu, ipitishe. Sasa hiyo yeye ndiye aanze kupanga jeshi sasa, aanze kuchagua jeshi na kupanga jeshi, na vile hakuna kiongozi bado hakuna jihadi. La kwanza. Pili, kisha huyo kiongozi huyo, ili wewe lazima jihadi sasa, kiongozi an yastanfirakum, ambia haya jamani, tokeni tuendeni jihadi, hakuna mtu kubaki hata mmoja, tokeni tuende jihadi. Au wachague baadhi watu fulani, tutoke tuende jihadi. Hapo jihadi inakuwa ni lazima kwa wale waliochaguliwa na wana imani. Kama imam kiongozi hajasema tokeni ila jihad, na ndio maana Mtume alikuwa maona hata katika vita vingine alikuwa akipiga kelele akaambia Bilal, leo tangazia watu jihad, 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 wanatoka wanaenda. Na hata baada ya vita vya Uhud, man kana samian wa muti'an, Mtume anatangaza man kana samian wa muti'an fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha. Anatangaza tena, tokeni, mwenye kusikia na mwenye kunitii asiswali swala ya alasiri leo ila iswalie kwa Banu Quraidha. Walivunja ahadi na Uislamu Mayahudi wa Banu Quraidha. Kwa hiyo Mtume akanadi, idha stanfara al-amir, akitopiga kelele akiamrisha tokeni, hapa ndio Uislamu wafaa kutoka sasa waende jihadi. Au inakuwa tena jihad idha hadama al-adu al-bilad, na hapa inakuwa ni lazima kwa wanaume na kwa wanawake, kama yale ambayo kwamba tunaonea Palestini, maadui wakivamia miji. Sasa hapa tuna kiongozi, labda Waislamu wanaishi katika mji huu, kisha maadui sasa wavamie Waislamu, au hapa kila mahali Waislamu wavamiwe. Sasa hapo Waislamu ni lazima wao wajikinge, watoke wanaume na wanawake, kila mmoja ajitahidi kadri anavyoweza aweze kujikinga na maadui na kujinasua kwenye mtego wa maadui. Haya ndio masharti matatu yanakamilisha kwamba kuwe na jihadi. Kama haya matatu hakuna, basi hakuna jihadi bado. Kwa hiyo ile ya Palestine, pamoja ya kwamba baadhi ya wanazuoni sasa hivi wametokea wanasema innahu fitna, wanasema ni fitna, wanasema yambaghi li Abi Ubaida, tena kwa mitandao inamlazima Abu Ubaida arudi nyuma afundishe watu akida kama aliyozungumza, afundishe watu akida, afundishe watu iman na nini na nini, ndio baadaye achana hizi fitna. Sasa Waislamu wanapigwa tayari, wamevamiwa, unasema wafundishwe akida. Ikishafika wakati kwamba mmevamiwa hapa, hakuna akida hapa, hakuna sijui subra, lazima kila mmoja ajitetee hapo, kila wanaume na wanawake wote watoke wajinasue kwenye mtego huu ambao kwamba wameingizwa. Kwa hiyo lile ambalo liko la Palestine ni jihad. Ama yale mengine yote sehemu nyingine, wanazuoni takriban wote wamekubaliana kwamba hizo sio jihad. Somali wa ghairu iliyoko Somali sio jihad na sehemu nyingine. Ama liliyoko Palestine ni jihad yao, jamaa wamevamiwa kwenye mji wao, wamevamiwa kwenye mji wao. Hata jana kidogo nilikuwa nasoma historia fupi ya Mayahudi. Kwa nini wamefika hao Mayahudi kule Palestine? Nikaona mambo ya maajabu kwamba kumbe wakoloni walipokuwa wametawala hapa East Africa, Afrika Mashariki, walikuwa nao wamepanga kwamba Mayahudi wawalete East Africa, watafutie mahali, walikuwa wamekusudia Uganda, watafutie pale ule Uganda, vile size yao ndogo ni ndogo, wachukuliwe Mayahudi wako pale Uganda, wale wa Uganda watolewe kwa Kenya na Tanzania, Mayahudi wapewe mji, iwe taifa la Kiyahudi liwe liko Uganda. Lakini wale Mayahudi wenyewe walikataa, wakasema haiwezekani, hatutaki sisi, na wakawaita ni mpango wa Uganda, mpango wa Uganda. Lakini kwa sio mpango wa Uganda, ilikuwa ni mpango umesetwa hapa Kenya na wakoloni waliokuwa Kenya kwamba tuwatafutie Mayahudi mahali tuwekee kwenye mataifa. Lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashaweka ahadi, walipoambiwa na Musa, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ingieni ardhi takatifu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandikia. Walipinga, wakakataa kuingia katika ardhi al-muqaddasa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawadhibu, watakuwa yatihuna fil ardh 40 sana, miaka 40 watakuwa wanazunguka tu katika ardhi hiyo, kena wakawa hawana mahali pa kukanyaga, hawajui waishi wapi wala wapi. Miaka kadhaa walizunguka Mayahudi, wakawa tena hawajui waishi muda gani, mara wako Madina, mara walitoka Madina, mara Khaibara, mara wametoka wametolewa kabisa ndani ya Madina, hawajui waishi wapi. Sasa ndio wakafanya mipango kabisa kuwaleta East Africa, lakini Mayahudi wakasema hatujakubali, ndio wakaondolewa sasa, wakaletwa vile walikuwa kuna waguraji wengine wa Kiyahudi wameguria Palestine, kwa kuona mahali pazuri sasa kuwapeleka ni pale Palestine, ndio wakawagania taifa la Israeli. Hata wale waliotangulia mbele wa Palestini wakanyimwa haki ya kupewa taifa, wakaanza kupewa wao Mayahudi. Sasa jana tu nikasoma historia fupi, nikaona jinsi Mayahudi walivyofanya tahtiti, jinsi ya kuvamia Uislamu. Kwa hiyo hawa watu wamevamiwa Palestini, wamevamiwa katika mji wao, wana haki ya kujinasua kadri ambavyo kwamba wanaweza, na wakifa hawa tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie mina shuhada, kwa sababu wamevamiwa katika mji wao. Lakini hujavamiwa hata uliondoka Kenya unaenda Somali jihad. Nani kakwambia jihadi? Hiyo sio jihad. Laisa lana al-amir, hatuna kiongozi bado Waislamu yule ambaye kwamba asema istanfiru, haya twendeni sasa, endeni jihad. Hakuna kiongozi. Sasa umefunga safari, unajitoa Kenya unaenda Somalia, wasema jihad. Hiyo sio jihad, sio jihadi. Jihadi ni ile ambayo iko Palestine kwa sasa, kwa sababu dahamahumul adu, maadui wamewavamia. Lakini iliyoko Somalia hii Uislamu sio jihadi hii. Wanazuoni wamezungumza, hata wale wanazuoni wa Kisomali walioko kule wanasema wenyewe hii sio jihadi, bali ilianza ni hurubul kabalia. Hii ni vita tu vya kikabila, vilianza hivyo, vilianza mustawa shabi wa kikabila, kisha baadaye ndio wakatia Uislamu ndani yake kidogo. Kwa hiyo bado hatujakuwa na uwezo wa kuandaa jeshi mpaka tuwe na kiongozi wa Kiislamu. Subhanakallahumma wa bihamdika.